Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Niliamshwa leo asubuhi nikawa na hasira nyingi kwa sababu napenda kulala kila Jumapili. Kwanza nikakumbuka kuhusu jana mama aliponiita kwa tuhuma za ujanja wa kusoma alipofika nyumbani. Awali nilikuwa nimeamua nitasoma mwakani kama nitakavyooga mwaka ujao. Kumbe naitwa kwa sababu kaka aliwasili saa 6 usiku. Je, unaviona vielezi katika ufahamu huu wa mawazo ya Musa? Angalia kwanza utangulizi wa vielezi kwenye video ya awali kuelewa zaidi kuhusu vielezi. Vielezi huelezea zaidi kuhusu vitenzi,vivumishi na vielezi vingine. Leo tutaangazia aina ya pili ya vielezi, vielezi vya wakati. Hivi hufafanua ni lini matendo yatakapofanyika na hutokea kama maneno kamili au kudokezwa kwa kiambishi, yaani kiambishi po cha wakati. Hivyo unauliza lini? Turudi kwenye ufahamu. Kwanza kupata vielezi tunatafuta vitenzi. Kuna kitenzi niliamshwa pale katika sentensi ya kwanza. Kwa hivyo unajiuliza niliamshwa lini? Leo asubuhi. Leo asubuhi ni kielezi cha wakati. Kulala ni kitenzi jina. Kuna video ya awali kuhusu aina za vitenzi unaweza kuitazama kujikumbusha. Link iko pale chini. Hivyo basi, kulala lini? Kila Jumapili. Kwenye aya ya pili kuna kitenzi kusoma. Hivyo kusoma lini? Alipofika. Kiambishi po ni kielezi cha wakati. Subscribe na ulike Kiswahili Rahisi. Shukran sana kwa kunisikiliza.